Mtazamaji, kamati mseto ya bunge inayochunguza mchakato wa serikali kununua hisa za kampuni ya teknolojia na mawasiliano Telkom sasa imewataka mawaziri wa zamani Joe Mucheru wa teknolojia na mawasiliano na mwenzake Ukur Yattani wa fedha kufika mbele ya kamati hizo za fedha na ICT ili kueleza namna wizara ya fedha ililipia hisa za kampuni ya Telkom ambazo mpaka sasa hazijasalimishwa kwa serikali. Hisa hizo zilimilikiwa na kampuni za Jamhuri za Illinois ambazo ziligharimu Mkenya shilingi bilioni 6.09. Mwanahabari wetu Brian George ana maelezo kwa kina.
Kamati ya fedha na mipango pamoja na ile ya habari na teknolojia ya mawasiliano ICT sasa zimewataka aliyekuwa waziri wa ICT Joe Mucheru, aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kufafanua namna serikali ilitumia shilingi bilioni 6.06 kununua hisa za kampuni ya Jamhuri Holding na kampuni yake tanzu ya Helios. Sasa imebainika kuwa kampuni ya Jamhuri imesajiliwa Mauritius na ilinuia kuiuzia Telkom inayomilikiwa na serikali hisa zake. Shilingi bilioni 6.09 ambazo Wizara ya Fedha ilituma kwa Helios ni sehemu ya shilingi bilioni 23 ambazo wabunge waliidhinisha kati ya Julai na Agosti mwaka wa 2022.
So the 6.042 billion shillings is a payoff for a loan that was advanced by whether it's Helios or Jamhuri to the company. And therefore, the biggest question here comes, what was the need to retire this loan? The findings by the CEO of Telkom informed us that there was no communication between Treasury and Telkom.
Imebainika sasa kwamba malipo ya shilingi bilioni 6 yalikuwa ya kulipa deni ambalo kampuni ya Telkom ilikuwa nalo. Hata hivyo, Telkom awali ilisema kwamba haikuwa na habari kuwa kulikuwa na mpango wa kuinunulia hisa zaidi kutoka kwa kampuni hizo mbili za Jamhuri na Helios.
I think it's important to note here that our findings so far is one, that the shares were never transferred. Okay? So there was no shares that were transferred to the government of Kenya. So far, we have able to establish that a payment was made. However, no shares were transferred.
Sasa kamati hizo mbili zinawataka mawaziri wa zamani Joe Mucheru wa teknolojia ya mawasiliano na mwenzake aliyekuwa wa fedha Ukur Yattani kufika mbele yao na kujieleza kikamilifu jinsi serikali ililipia hisa hizo. Vilevile wanamtaka aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kueleza jinsi swala hilo liliafikiwa katika baraza la mawaziri. Aidha, kamati hizo zimetaka afisa ya mshauri wa serikali kuhusiana na maswala ya fedha almaarufu Solicitor General kuwafichua wamiliki wa kampuni hizo mbili Jamhuri na Helios zenye usajili wa Mauritius. Brian Jototieno, NTV, Nairobi.